Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Karibuni katika chaneli ya Padre Rogers Kiwango. Tuko katika Dominika ya 24 ya mwaka C wa Kanisa. Tajana katika Injili ya Yohane sura ya 3 aya ya 13 hadi ya 17. Katika masomo ya siku ya leo tunasherekea kuinuliwa kwa msalaba, na masomo ambayo tutasikia siku ya leo kwa pamoja yanafunua maana ya msalaba kama njia ya wokovu, kama ishara ya ushindi wa Kristu juu ya dhambi na kifo. Katika Injili ya Yohane sura ya 3 hii hadi sura ya 3 ile aya ya 13 hadi ya 17, Yesu anatangaza kwamba hakuna mtu aliyepanda mbinguni isipokuwa yeye aliyeshuka kutoka mbinguni. Anataja nyoka wa shaba aliyeinuliwa juu ya jangwani na kusema kwamba mwana wa Adamu atainuliwa na kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele. Katika kifungu hiki cha Injili kinakazia upendo wa Mungu anayemtuma mwana wake kutuokoa mimi na wewe na si kuhukumu. Muhtasari wa masomo ya siku ya leo wa Injili ya siku ya leo inazungumza juu ya msalaba. Msalaba ulioinuliwa kama nyoka ni ishara ya upendo wa Mungu unaookoa, ni mlango wa uzima wa milele. Ndio maana tukiweza kuunganisha masomo ya siku ya leo, tunaambiwa juu ya kuinuliwa kwa msalaba. Masomo yote yanaungana kwenye wazo kwamba msalaba, ingawa ni ishara ya mateso, ni njia ambayo Mungu anaonyesha huruma yake kumuinua Kristu na kutoa uokovu kwa wanadamu. Hivyo msalaba unainuliwa si kwa ajili ya maumivu yake, bali ni kwa ajili ya uzima unaowapa wale wanaotazama kwa imani. Wewe ndugu, wewe baba, wewe mama, wewe kijana, wewe mtoto, tunaalikwa siku ya leo kutazama msalaba wa Yesu, kutazama msalaba tulionao siku zote katika familia zetu, katika maisha yetu ya kila siku. Tutazame kwa imani, tutazame kwa imani kwamba tunaye mtu anayetuongoza, tunaye Bwana, tunaye Mungu anayetuongoza katika maisha yetu, anayeonyesha upendo wa dhati. Tutumie msalaba huo katika kutatua matatizo yetu, tutumie msalaba huo katika kujilinda. Ndio maana tunaimba ule wimbo wetu, silaha yetu ni msalaba, silaha yangu msalaba, msalaba, msalaba. Hii ndio njia, silaha yetu tulionayo ni msalaba. Basi tutumie msalaba huo ili uweze kufungua milango ya baraka zetu, uweze kufungua milango ya ndoto zetu, uweze kufungua milango ya maisha yetu. Na kualika tusherekee msalaba huo kwa imani na tufurahi.